Nyimbo, nyimbo za ushindi, furaha na kuimba, tutakuwa navyo mbinguni tukimsifu Bwana wa mabwana.
Ashi.
Baba wa mbinguni waponye, Bwana waponye, Bwana wa majeshi, Bwana waponye, watu wa kiumbe wako. Ni kipindi cha matoleo. Kipindi cha matoleo kitakuwa hivi. Wale wenye 100,000 hapa, 100,000, 100,000 hapa, 100,000 hapo, 10,000. Inaonekana watoaji ni wachache. 100,000 hapo watatu.
Kimbunga cha roho kinavuma, ni manabii wenye uongo, usiku mchana kinavuma, imani za watu kinasomba. Kimbunga, kimbunga, kimbunga cha roho kinavuma, ni manabii wenye uongo, usiku mchana kinavuma, imani za watu kinasomba. Kimbunga, kimbunga. Ni kile kilichotabiriwa, kimbunga, kimbunga, na Bwana Yesu kwenye andiko, kimbunga, kimbunga. Kimbunga cha roho kinavuma, ni manabii wenye uongo, usiku mchana kinavuma, imani za watu kinasomba. Kimbunga, kimbunga. Kimbunga cha roho kinavuma, ni manabii wenye uongo, usiku mchana kinavuma, imani za watu kinasomba. Kimbunga, kimbunga.
Makerubi na maserafi huko juu mbinguni wameshuka duniani wakiimba wakisema kimbunga cha roho. Kimbunga hicho umeweza kukisikia, ni kimbunga cha aina gani? Ni kipindi kizuri kabisa cha Tumwimbie Bwana, nikiwa nimekanyaga ardhi nzuri hii, ardhi iliyopo katikati ya nchi ya Tanzania. Ni wapi? Hapa ni Dodoma, tukiimba na waimbaji mahiri kabisa nchini Tanzania wanaojulikana kwa jina la Mwenye Heri Maria Theresa Ledochowska kutoka parokia ya Kiwanja cha Ndege, wakisema kimbunga cha roho. Hakika Jumapili inapendeza. Festus Makerubi nikipasua mawimbi na shetani akikimbia sauti yangu anapoisikia. Hakika ni siku ya kupendeza kama nilivyokuambia, leo moto wa uimbaji umewaka hapa na kimbunga umekisikia. Na naye kuletea kipindi hiki naitwa Festus Makerubi nikiwa nashirikiana na mpiga picha wangu Hamisi Mwege. Kwa pamoja tumeshikamana kukuletea sifa na utukufu wa Mungu, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Karibuni Dodoma.
Ee Mungu, Mungu wangu, utazame teso langu, utazame ninavyolia, ewe Mungu wangu. Ee Mungu, Mungu wangu, utazame teso langu, utazame ninavyolia, ewe Mungu wangu. Mateso haya niliyo nayo yatakwisha lini, e Bwana Mungu wangu, unisaidie. Mateso haya niliyo nayo yatakwisha lini, e Bwana Utazame teso langu, utazame ninavyolia, ewe Mungu wangu. E Mungu, Mungu wangu, utazame teso langu, utazame ninavyolia, ewe Mungu wangu. Mateso haya niliyo nayo yatakwisha lini, e Bwana Mungu wangu, unisaidie. Mateso haya niliyo nayo yatakwisha lini, e Bwana Mungu wangu, unisaidie.
Watesi wangu wanitega, waniangamize. Hiyo yote ni kwa sababu ya chuki binafsi. Ni wewe Mungu wangu, ninakutegemea. Wewe ni tumaini la maisha yangu.
E Mungu, Mungu wangu, utazame teso langu, utazame ninavyolia, ewe Mungu wangu. E Mungu, Mungu wangu, utazame teso langu, utazame ninavyolia, ewe Mungu wangu. Mateso haya niliyo nayo yatakwisha lini, e Bwana Mungu wangu, unisaidie. Mateso haya niliyo nayo yatakwisha lini, e Bwana Mungu wangu, unisaidie.
Kwa sababu ya umasikini wote wamenitenga, kila kona nikipita hawachoki kusema, unisamehe Bwana kama nimekukosa. Mimi ni mwanadamu, sijakamilika.
E Mungu, Mungu wangu, utazame teso langu, utazame ninavyolia, ewe Mungu wangu. E Mungu, Mungu wangu, utazame teso langu, utazame ninavyolia, ewe Mungu wangu. Mateso haya niliyo nayo yatakwisha lini, e Bwana Mungu wangu, unisaidie. Mateso haya niliyo nayo yatakwisha lini, e Bwana Mungu wangu, unisaidie.
Mtazamaji wa TBC1, wimbo mzuri kabisa huo umeweza kusikia. Mungu wangu utazame mateso yangu. Watu wengi wanapenda kuona watu wakiharibikiwa, wanapenda utaona kuna mateso mengi katika dunia hii yamejaa. Lakini nakwambia ndugu yangu, sisi tumemtegemea Mungu, ndio maana tunatangaza kwa furaha kubwa, ulinzi wake upo na sisi, na yeye ndio anatupa kila kitu. Ndio maana tuna sauti na tunaongea kwa nguvu zote tukisema, Mungu utazame teso langu, na yeye anashuka na kunilinda na kunipa furaha zote na kila kitu ninachokitaka. Shetani anashindwa kabisa. Ni kipindi kizuri kabisa cha Tumwimbie Bwana, kama nilivyokuambia tunaimba na waimbaji kwaya ya Mwenye Heri Maria Theresa Ledokoska kutoka parokia Kiwanja cha Ndege hapa mjini Dodoma. Jamani, hata kushangilia.
Haya basi, inatosha, inatosha kabisa. Hayo hizo ni vionjo vitamu vitamu hivyo mpata kushangilia vizuri kabisa. Unaweza kusikia waimbaji wakishangilia vizuri kabisa na kwa furaha kabisa. Leo ni Jumapili, tunamsifu Yesu, tunamsifu Mungu aliyetupa uhai na sauti tamu za kuimba. Kwa nini tusimshangilie Yesu? Basi hivi sasa nawakaribisha waimbaji hao tena uweze kupromosha muziki mwingine mzito kabisa walioandaa. Tunamsifu aliye juu, Mungu ambaye ametuweka hai. Bwana, wewe unamsifu nani? Unamsifu shetani? Sisi tunamsukumizia katika ziwa la moto.
Abarikiwe mtu amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana amekuwa ni tumaini lake. Alaaniwe amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa ni kinga yake. Amfanyaye Bwana kuwa ni tumaini lake, ni kama mti uliopandwa kando ya maji, amfanyaye mwanadamu kuwa ni kinga yake. Atakaa jangwani palipokuwa na ukame. Abarikiwe mtu amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana amekuwa ni tumaini lake. Alaaniwe amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa ni kinga yake.
Kumbe ni ubatili na tena ni upumbavu kumfanya mwanadamu kuwa tumaini lako, huku umemuacha Bwana aliyekuumba.
Haya, mtazamaji wa TBC1, asubuhi njema kabisa hii tukiimba na waimbaji wa kwaya Maria Theresa Ledochowska kutoka kiwanja cha ndege hapa mjini Dodoma. Muona nyimbo zao, sauti zao tamu kabisa, najua zinakubariki hapo wewe ulipo. Na hivi sasa namkaribisha paroko wa kanisa hili la Maria Theresa Ledochowska kutoka kiwanja cha ndege. Yeye ndio mlezi wa kwaya zote kutoka parokia hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Nashukuru sana. Karibuni Dodoma.
Asante.
Ndiyo.
Watazamaji wana hamu kubwa kabisa. Kwanza ujitambulishe kwa watazamaji, wewe ni nani na baadaye tuendelea.
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Padri Luyembe Sostenes, ni paroko wa parokia hii kama mlivyokwisha elezwa. Mimi ni padri wa shirika la Wajesuiti, Jesuit Fathers, ambao mara nyingine tunaliita shirika la Yesu. Kwa hiyo nipo hapa kwa takriban miaka 10 sasa, namshukuru Mungu kwa utume unaoendelea na shughuli zinazoendelea katika kumsifu na kumtakatifuza Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya kila siku.
Umeweza kuona moto uimbaji ulivyowaka na kwaya yako ya Mtakatifu Mwenye Heri Maria Theresa Ledochowska. Pengine wewe unaifahamu vipi kwaya hii?
Tumekuwa nao kwa muda mrefu kama ilivyosema ni takriban miaka 10, na mabadiliko yanakuwepo mwaka hadi mwaka, tunazidi kusonga mbele. Nafikiri jambo lililo jema ni kwaya yenyewe kufahamu vyema utume wake wa kumhubiri Mungu kwa njia ya nyimbo. Ni kumekuwa na majitoleo ya hali ya juu ambayo mimi binafsi nafikiri ni kitu cha kujivunia, na nawashukuru hawa ndugu zetu wa Mwenye Heri Maria Theresa Ledochowska kwa haya majitoleo yao. Ni watu ambao wamekuwa wakijituma katika kufanikisha utume wao.
Miaka 10 si haba umekuwepo hapa, pengine kwaya hii unaweza kuelezea ama kutoa ushuhuda gani kwa watazamaji kwamba kwaya hii kama chama cha kitume imeweza kufanya kazi mbalimbali za kiroho?
Kwa shughuli za kitume na shughuli za kichungaji parokiani, Umekuwa na ushirikiano mzuri sana, umekuwa na moyo wa utii na moyo wa uaminifu na ambao umetusaidia kusonga mbele kwa pamoja. Na natambua vyema utume wao mbalimbali nje na ndani ya Dodoma, ambapo wameweza kuwa na ushirikiano mzuri tu na parokia za jirani hapa Dodoma mjini na hata nje ya Dodoma mjini, na kwa namna pekee nje ya hii Dodoma kama jimbo Katoliki. Najua wamekwisha safiri kwenda Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza, Singida na maeneo mengine ambayo mimi naweza nisiyakumbuke vizuri, lakini wameufanya utume huu kwa uzuri kabisa na kwa nia njema ya kumhubiri na kumtakatifuza Mwenyezi Mungu.
Kuna video yao inaitwa Kimbunga. Kimbunga hiki cha roho. Nafikiri ni video ambayo wameizindua hivi karibuni. Wewe unaizungumziaje video hiyo?
Nishukuru kwanza kwa ujumbe wao mzuri. Nafikiri ni ujumbe mahususi na ambao kwa mwamini Mkatoliki nafikiri unapasa kumgusa kwa namna pekee. Maudhui mazito hasa ni jinsi ambavyo waamini wengi leo hii tumekuwa kama watu wa kuyumbayumba. Nikitokea hapa nikajiita mimi ni mhubiri fulani, hata kama wananifahamu kila siku hapa, watageuka, watakuja kwangu, watanikimbilia. Ni akitokea mwingine utakuta wameshakimbilia huko. Unaanza kushangaa msimamo wa kiimani wa hawa watu uko namna gani? Kwa hiyo swala kubwa ni kujiuliza, mimi kama mwamini Mkatoliki niko imara katika imani yangu, ninaielewa vizuri imani yangu na niko tayari kuishuhudia na kuishi. Kwa hiyo huku kuzuka kwa madhehebu kila siku kuna wafanya watu wayumbe yumbe na kutoelewa hata umuhimu na msingi wa maadili ya kanisa lao wenyewe na kuishi imani ambayo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna kwa kamsukumo ambako kanawapeleka watu ovyo ovyo. Leo yuko kwa mchungaji huyu, kesho yuko kwa mchungaji huyu, kesho yuko kwa padri huyu, kesho. Kwa hiyo tuko mabarabarani wakati wote. Imani yetu iko wapi na Kristo wetu yuko wapi, na tumesimama hapo kiimani kwa namna gani?
Dunia hii imejaa mambo mengi yanayotisha na yanayotupoteza. Amua leo unayemtumikia, maana muda wa kuishi ni mfupi, usiupoteze. Bwana Mungu atosha, tusipoteze muda. Bwana Mungu atosha, tusipoteze muda.
Chagua yule utakayemtumikia wewe ndugu.
Bwana Mungu atosha, tusipoteze muda.
Chagua yule utakayemtumikia wewe ndugu.
Bwana Mungu atosha, tusipoteze muda. Utapata tuzo gani kwa kutegemea mwanadamu? Bwana Mungu atosha, tusipoteze muda. Utapata tuzo gani kwa kutegemea mwanadamu? Bwana Mungu atosha, tusipoteze muda. Vitu vyote kaumba Mungu muumba wetu, nini sasa chatupa nguvu tumuasi? Ewe ndugu yangu, Bwana Mungu atosha, tusipoteze muda. Vitu vyote kaumba Mungu muumba wetu, nini sasa chatupa nguvu tumuasi? Ewe ndugu yangu, Bwana Mungu atosha, tusipoteze muda.
Chunguza maisha yako, hakuna mwingine, ni Mungu pekee anayekubariki.
Atupenda kweli, atupenda. Nani kama Mungu wa mbinguni? Atupenda kweli, atupenda. Nani kama Mungu wa mbinguni?
Maji, shangilieni jamani. Basi yani hizo ni nderemo nderemo jamani. Jumapili ya pekee, Bwana Yesu atosha. Makerubi mimi Yesu ndo atosha. Yeye ndo anajua kula yangu na kulala kwangu anapajua vile vile. Yesu atosha. Basi wimbo mzuri kabisa umeimbwa na waimbaji mahiri hao wanajulikana kwa jina la Kwaya ya Mwenye Heri Maria Theresa Ledochowska kutoka katikati ya nchi Tanzania. Hapa ndo makao makuu ya Tanzania jamani, ni Dodoma ama Idodomia. Alizaa matembo pakaitwa Dodoma. Waimbaji ni wazuri sana, nyimbo zinaendelea hivi sasa. Basi nawakaribisha, nimkaribishe, sio nawakaribisha, namkaribisha mwalimu wa kwaya atusimulie mawili matatu kuhusiana na kwaya hii. Kama unavyomuona akapendeza kabisa na tai yake kuvutia. Yeye ndio huwa anaifinyanga kwaya hii na sauti tamu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera kwaya, umeifinyanga hasa.
Tunashukuru Mungu, ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.
Amen, amen. Yeye ndo anaweza kila yote.
Sawa kabisa.
Haya, jitambulishe kwa watazamaji, wewe ni nani?
Mimi naitwa Lameck Jeremia Evariste Malimi, ndiye kwaya master wa kwaya hii ya Mwenye Heri Maria Theresa Ledochowska katika parokia ya Kiwanja cha Ndege Dodoma.
Hebu tuelezee machachari ya kwaya yako, jinsi gani inaumba sauti, mnafanyaje mazoezi hasa kuhakikisha sauti zinatoka vizuri kabisa namna hii?
Ya, ndugu mtangazaji, sisi katika kwaya yetu tuna utaratibu, tuna program ambazo tumejipangia kwa ajili ya kujifunza namna ya uimbaji kwanza, halafu pia tunajifunza nyimbo zenyewe. Sasa katika kujifunza namna ya uimbaji pia kuna program zipo ili tuweze kufikia lengo tunalohitaji. Kwa mfano, katika kwaya yetu sisi tuna katika wiki nzima Jumatatu mpaka Jumamosi tuna utaratibu ufuatao. Jumatatu huwa tunafanya mazoezi ya viungo ambayo yanajumuisha wanawake na wanaume, ambao ni kukimbia uwanjani, kuzunguka uwanja mara 10, pamoja na mazoezi ya kawaida. Baada ya kuzunguka uwanja mara 10 wanafanya mazoezi ya viungo, na baada ya pale dakika 15 za mwisho watu wanakutana kwenye holi, wananoa sauti. Na katika kunoa sauti kuna namna ya uimbaji, namna ya kutanua midomo na sheria zile za muziki ambazo ndizo zinazotakiwa watu wazifuate kwa mujibu wa jinsi zilivyofanywa. Kwa hiyo tunajaribu angalau kuwafanya watu hivyo ili wawe na nguvu ya uimbaji. Na siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi ni siku za mazoezi ya kawaida, na Ijumaa pia ni mazoezi ya viungo yanayoambatana na mazoezi madogo madogo, kukimbia uwanjani na nini pamoja na mpira. Na dakika 15 za mwisho tena wanakwaya wanafanya mazoezi ya kupasha nyimbo kwa ajili ya kujiweka sawa. Ndivyo tunavyofanya.
Hongera sana. Na kwenye kwaya yako nimeona kuna mmeshikamana hasa, labda siri ya kushikamana katika kwaya ni ipi? Maana watu wako wengi, dunia imejaa shughuli nyingi, lakini nyinyi mmeshikamana tena kiroho zaidi, naona hapa sio kimwili tu, lakini kiroho zaidi.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, jambo la kwanza katika kwaya yetu tuna umoja ambao unaitwa na nidhamu. Nidhamu ni kitu ambacho tunakizingatia sana katika kufuata utaratibu wa namna tulivyojiwekea kuendesha mambo yetu. Kwa maana hiyo ile nidhamu inamfanya mdogo na mkubwa wote uone wako sawa, kwa sababu wote wanafuata sheria na wote wanafanya kazi kwa mujibu wa taratibu zilizopangwa. Hiyo ndio siri kubwa ya namna tunavyofanya. Hakuna mtu anaendesha mambo yake yeye mwenyewe. Kila watu wana majukumu yao, lakini majukumu yao yanashirikishwa katika uongozi wa juu, na wao wanapanga mambo kulingana na taratibu jinsi zilivyo. Kwa hiyo kila mtu anatekeleza majukumu yake kwa nafasi yake, na kwa namna hiyo tunajikuta hakuna mgongano na watu wote wanaitikia upande mmoja, wote wanapendana na kuheshimiana, ingalau kuna marika yako tofauti.
Kanisa linawapokea namna gani? Maana siku hizi uimbaji umebadilika sana, kuna vionjo mbalimbali vya sebene, vionjo vya kila aina katika. Je, kanisa ninyi la parokia Kiwanja cha Ndege, na popote mnapofika pale na kuimba, watu wanawapokea vipi?
Changamoto zipo. Watu wapo bado, kuna watu wana ule mtazamo wa zamani, wanasema
Gregorian chants,
Gregorian chants, of course. Kuna watu wanapenda hiyo, na kuna waumini wengine wanataka angalau msisimko. Hasa ukichukulia kwamba katika sinodi ya Afrika nafikiri watu waliruhusiwa kutumia utamaduni wa Afrika, utamadunisho katika kumtangaza Kristo.
utamadunisho.
Na katika utamadunisho sisi ni wachezaji sana, hasa Afrika, ngoma na nini na nini. Kwa hiyo tumejaribu sisi katika kwa yetu kubalance. Tunakwenda na mambo yote. Tunajifunza nyimbo za zamani ambazo nyingi ni za Gregorian, of course, na tunaweka na vionjo vya kisasa ili kuweza kuweka balance kati ya makundi yote mawili. Kwa hiyo tunajitahidi kufanya hivyo, na nafikiri of course tunapata changamoto hapa na pale, lakini kwa upande mkubwa nafikiri tunamshukuru Mungu kwamba sifa na utukufu zote zinaenda kwa Mwenyezi Mungu.
Na kila upande unanufaika au unaneemeka kwa kile ambacho tumejaribu kukipanga ili tuweze kumsatisfy au tuseme kumridhisha kila mtu.
Kuna video hii mpya ambayo imetoa inaitwa Kimbunga. Kimbunga wewe ambayo yenye jina la Kimbunga. Kimbunga unatafsiri, Kimbunga unaitafsiri vipi video ya Kimbunga?
Ndugu mtangazaji, video ya Kimbunga inasema kimbunga cha roho kinavuma, ni manabii wenye uongo. Wanasema ni kile kilichotabiriwa na Bwana Yesu. Haya maneno yamechukuliwa kwenye Biblia, lakini yanaashiria maisha ya Ukristo. Ukristo una namna nyingi, lakini pia unaashiria watu jinsi wanavyoendesha shughuli zao za kumtukuza na kumtumikia Mungu hapa duniani. Kuna watu wenye nia njema kweli wanafanya hayo mambo wanamtumikia Mungu kwa dhati, kwamba wanalenga kumsifu na kumtukuza Mungu. Lakini pia tuwezi kupinga kwamba kuna watu ambao wanafanya hiyo kama biashara. Sasa inapokuja kwenye mlengo wa biashara, inakuwa sasa haileti ile maana. Nafikiri mambo mengi, kuna viashiria vingi sana duniani ambavyo unaweza ukaona kwamba watu wanafanya dini kama biashara wengine, unaona. Kwa hiyo tunajaribu tu kuonyesha katika ule mkanda, mashairi yake yanaeleza wazi jinsi watu wanavyotumia hizi Kristo kumtangaza Kristo, lakini kwa manufaa yao binafsi. Unaona, wakati inachotakiwa ni kwamba tunamtangaza Kristo ili turudishe utukufu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo ndio tulikuwa tunawaalati watu au tunawaarifu watu wawe makini kwamba wanapokimbia huku na huku na huku na huku na huku waangalie kwamba nini wanachotaka au wanataka wafike wapi. Maana wakati mwingine unaweza kukuta mwingine akaenda mahali fulani akatoa fedha nyingi, kama njoo huku kuna pesa nyingi utapata pesa, lakini kumbe fedha unaipata kwa kufanya kazi wewe mwenyewe na kujinufaisha, huwezi kupata pesa kwa mazingaumbwe. Kwa hiyo tunataka watu wawe na imani thabiti ili waweze kweli kumtumikia Kristo na kumvaa Kristo.
Tunaendelea. Waimbaji shangilieni. Haya haya basi, tunamshangilia Yesu Mungu wetu aliye hai, aliyenipa nguvu za kusema na kutamka maneno kama haya. Nasikia furaha kabisa. Basi ni raha kabisa. Jumapili ya pekee, Festus Makerubi nikiwa nimeuwasha moto uimbaji katikati ya nchi ya Tanzania, hapa ni Dodoma. Hivi sasa waimbaji hawa tena na wakaribisha na wimbo mwingine ambao wameuandaa, wimbo mzuri kabisa ukiona wenyewe. Sasa naingiza na vionjo vya sebene kidogo, wanacheza cheza hivi. Baada ya kusikia wimbo huo wametulia katika mtindo wa kapera. Hivi sasa hebu turukeruke na damu zetu zichemke.
Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. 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 Watu waliowachagua kuwa urithi wake. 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 Kwa kuwa neno la Bwana ni adili, kazi yake huitenda kwa uaminifu. Bwana huzipenda haki na hukumu. Nchi imejaa fadhili za Bwana, fadhili za Bwana. Heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Heri taifa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele, habari za leo?
Nzuri, habari za Dodoma?
Nzuri, habari za safari.
Tunamshukuru Mungu tumefika salama Dodoma.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Watazamaji wana hamu kuijua kwaya yako ya Mwenye Heri Maria Theresa Ledochowska. Kwanza kwa ujitambulishe jina lako.
Mimi kwa jina naitwa Marcelius John Gieda, ni mwenyekiti wa kwaya ya Mwenye Heri Maria Theresa Ledochowska kutoka parokia ya Kiwanja cha Ndege Dodoma.
Kwa hii na sauti tamu sana, sauti zenye mvumo, utafikiri za makerubi na maserafi unaimba huko juu mbinguni. Hebu tuelezee historia hii, kwaya ilianza vipi?
Hii kwaya ilianza, historia ndefu, ilianza baada ya kwaya iliyokuwepo zamani, kwaya ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola iliposimamishwa, ndio tukaanzisha kwaya ambayo ikaitwa jina la msimamizi wa parokia yetu Mwenye Heri Maria Theresa Ledochowska. Nayo kwaya ilianzishwa tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 1996.
Oh, kitambo kidogo.
Ndio ikawa na kazi ya kuimba, kuinjilisha kwenye misa ya kwanza. Ndio huyu inatoa huduma siku zote kwenye misa ya kwanza.
Tokea ilipoanzishwa mwaka huo 1996, hivi sasa karibu miaka mingi kidogo imepita. Pengine mna mafanikio gani katika kwaya yako?
Mafanikio ni mengi, ingawaje hajafikia hatua kila mtu ajue ni mafanikio gani, lakini tunachojipa moyo ni kwamba tumeweza kufikia hatua ya kuweza kuimba vizuri kwa ajili ya kumtangaza Kristo kwa njia ya uimbaji kwa mataifa mbalimbali, hasa jimbo letu, nao pia wanatangaza vizuri na nje ya majimbo ya jimbo la Dodoma na nje ya majimbo mengine.
Nasikia mpaka hata Kenya si umefika, si ni kweli?
Kenya tulifika mwaka jana, ambapo tulikuwa tunaenda kwa ajili ya uzinduzi wa mwaka wa Jubilei ya Wajesuiti ambayo kwa Afrika Mashariki na Kati.
Oh.
Kwa sababu sisi tuko chini ya majesuiti, parokia yetu iko chini ya majesuiti. Kwa hiyo tulialikwa rasmi, tulienda wanakwaya baadhi wakawa wametuwakilisha kwaya pamoja na jimbo lote la Dodoma.
Hebu tueleze ziara yenu, mlipokelewaje na Wakenya huko?
Kwa kweli walifurahi kutupokea kutoka Tanzania kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza kufika. Waliofika kwa niaba ya kwaya walipokelewa vizuri sana na waliweza kupewa nafasi kubwa ya kuweza kuinjilisha siku ya Jumapili hiyo, ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka jana. Na walienda wakainjilisha vizuri, walienda watu 15, lakini waliweza kutuinjilisha vizuri na kuwakilisha vizuri Tanzania.
Ilikuwa parokia gani kule Kenya?
Kangemi.
Kangemi.
Ndio parokia ya Kangemi.
Hivi sasa mmetoa matoleo mangapi ya kaseti na video pengine mpaka sasa tokea mlipoanzisha kwa yenu?
Tangu tumeanzisha kwaya tumetoa audio tape ambazo zimefika toleo la 11 na video hili ni toleo la 3 sasa hivi.
Toleo tatu linaitwaje?
Kimbunga.
Ndio kile kimbunga tumesikia mara ya kwanza, kimbunga cha roho kile.
Ndio kimbunga cha roho.
Oh.
Hiyo tumetoa baada ya kutafakari sana kwa ujumla, tukaona sasa tuweke kitu ambacho kitasaidia waumini wote kujua kimbunga ni kitu gani. Ingawa si kimbunga kinachotakiwa ambao watu wamekizoea, lakini ni mazingira ya maisha ya binadamu tulivyo. Mara ukuta hapa, unakuta hapa mahubiri yamekuwa mengi na watu wanapotea kufuatana na mahubiri tofauti tofauti. Watu mema tuwaimbie angalau wakajua yaliyoko ndani ya wimbo wa kimbunga, wakajua ni kipi kinachomfanya muumini au muamini ajue imani yake inampeleka wapi.
Na DVD imerekodi lini? Ni mpya?
DVD tumerekodi mwaka jana mwezi wa 11. Yeah.
Na pengine sasa usambazaji, maana ninyi kama chama cha kitume mnahitaji pengine pesa za kusafiri kwa ajili ya kuinjilisha neno la Mungu, kwenda Mwanza, kwenda hivyo mmeenda Kenya, mnahitaji hela pia, fedha. Pengine sasa mmeisambaza vipi watu wakaifahamu hii Kimbunga, DVD inaitwa Kimbunga?
Kimsingi sasa hivi ndio tunaanza, ila kwa sasa bado zinapatikana, sisi tunazisambaza kama sisi. Ila tunaendelea kutoa maoni kwa watu ambao wako tayari kuuza au kununua kwa bei ya jumla, tuweze kuwapelekea popote. Ila lengo letu kwamba tuweze kuzunguka Tanzania nzima, kila mtu aipate kanda.
Mtu mmoja, mtu mwingine yuko Bukoba, huko Bukoba ni mbali mpaka Dodoma, mwingine yuko Dar es Salaam, mwingine yuko Arusha, Rukwa huko, anataka kuipata DVD ya Kimbunga. Sasa mikakati ipi mnafanya ili ienee nchi nzima?
Na mikakati ya namna nyingi, na ila tunategemea sasa hivi kwa sababu kuna namba zetu za simu ambazo ni rahisi kuwapa namba zetu za simu wakawa wanatupigia, na wakishatupigia wanatupa oda kiasi gani wanachohitaji, basi wanatumia pesa kutumia M-Pesa, sisi tunatumia mzigo wao popote waliko.
Unaweza kuitoa namba yao pengine wakakupigia wakakwambia labda unayo namba ambayo unayo pengine.
Ndio.
Haya.
Namba yangu ni 0754 48 43 74.
Pengine urudie hawajasikia.
Namba yangu ni 0754 48 43 74.
Kwa kukupigia
Wakipigia tu popote nilipo na watapata jibu na namna maelekezo namna watakavyopata hizi kanda.
tutarudi kwako baadaye. Sasa tunataka muziki.
Sawa, karibu.
Mtazamaji, huyo ni mwenyekiti wa kwaya hii ya Mwenye Heri Maria Theresa Ledochowska kutoka parokia Kiwanja cha Ndege. Umesikia historia fupi ya kwaya yao, jinsi walivyoanza, na wanafanya kazi kubwa, wanahubiri Afrika Mashariki, wamefika Kenya, wakahubiri pale Nairobi, parokia Kangemi. Hivi sasa tunaleta muziki, jamani, muziki, muziki, waporomoshe katika video yao mpya kabisa inayojulikana kwa jina Kimbunga cha Roho. Kwa Yesu kuna raha, mtazamaji wa TBC1. We! Ni Kipindi kizuri kabisa cha Tumwimbie Bwana. Waimbaji ni mwenye heri Maria Theresa Ledochowska kutoka kiwanja cha ndege hapa mjini Dodoma.
Kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele.
Kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele.
Kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele.
Kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele.
Sitanyamaza mimi, nitamsifu Yesu wangu mimi. Kipaji alichonipa, nitamsifu Yesu wangu mimi.
Maana naimba
Na kucheza kwa furaha,
nitamsifu Yesu wangu
aliyenipa ushindi. Ahe, kuna raha, kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha, kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha, kuna raha ndani ya Yesu.
Kwenye ukweli hapa nitasimama mimi nikueleze ukweli juu ya Yesu. Unahangaika wewe na hii dunia ya kwamba wamtafuta Yesu, umemwacha hapa Yesu wa milele.
Kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele.
Kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele.
Kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele.
Kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele.
Sitanyamaza mimi, nitamsifu Yesu wangu mimi. Kipaji alichonipa, nitamsifu Yesu wangu mimi.
Maana naimba
Na kucheza kwa furaha,
nitamsifu Yesu wangu
aliyenipa ushindi. Ahe, kuna raha, kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha, kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha, kuna raha ndani ya Yesu. Huyo ni Yesu aliyetembea juu ya maji. Simama ndugu, usizame kama Petro. Simama imara, tembea na Yesu.
Viwete wanatembea
Kwa jina la Yesu,
vipofu nao wanaona,
kwa jina la Yesu,
mabubu nao wanasema,
kwa jina la Yesu,
wakoma wanatakasika.
kwa jina la Yesu. Ni raha kwa Yesu, ni raha tu.
Jamani ni raha,
Ni raha kwa Yesu, ni raha tu. Jamani ni raha, ni raha kwa Yesu, ni raha tu.
jamani ni raha,
Ni raha kwa Yesu, ni raha tu. Kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele.
Kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele.
Kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele.
Kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha ya milele.
Sitanyamaza mimi, nitamsifu Yesu wangu mimi. Kipaji alichonipa, nitamsifu Yesu wangu mimi.
Maana naimba
Na kucheza kwa furaha,
nitamsifu Yesu wangu
aliyenipa ushindi. Ahe, kuna raha, kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha, kuna raha ndani ya Yesu, kuna raha, kuna raha ndani ya Yesu.
Jamani ni raha,
Ni raha kwa Yesu, ni raha tu. Ni raha kwa Yesu, ni raha tu.
jamani ni raha,
Ni raha kwa Yesu, ni raha tu. Ni
Jamani, ni raha kwa Yesu, ni raha tu, hakuna shida yoyote. Jamani, kwa Yesu ni raha. Waimbaji wa Maria Teresa, mwenye heri Maria Teresa Ledochowska, wameimba wimbo mzuri kabisa kutoka katika parokia yao hapa Kiwanja cha Ndege mjini Dodoma, wakisema kwa Yesu huko juu ni raha tupu, raha tupu. Basi jamani, tupigie makofi. Haya basi, nderemo hizo basi ni kipindi cha Tumwimbie Bwana nikiwa katikati ya nchi ya Tanzania, Dodoma hapa basi kwa Wagogo na Warangi tunatamba tukiimba kwa Yesu ni raha tupu. Niseme nini sijui. Hivi sasa nimeahidiwa kwamba kuna zawadi tunapewa sasa hivi, tunapewa zawadi kwa ajili ya TBC1. Tunapewa na waimbaji zawadi. Ile zawadi yetu iko wapi? Haya, zawadi hiyo inakuja, mtazamaji utaiona hapo inameremeta. Haya, tuletee hiyo zawadi. Tumepewa zawadi kwa ajili ya TBC1. Asante. Unaona zawadi hiyo? Na mimi ngoja niifungue hiyo zawadi. Anasema fungua, fungua tuone. Haya. Haya, nishikie nianze niangalie zawadi yenyewe niliyopewa. Imefungwa kweli kweli humu ndani. Mtazamaji unaamua kuona. Ashika hii. Haya mtazamaji, zawadi kwa ajili ya TBC1, shirika la utangazaji la umma la taifa. Unaona, nimepewa DVD inaitwa Kimbunga. Umeiona? Najua una hamu kubwa ya kuitazama. Vile vile nimepewa pia CD ya video hii Kimbunga, na nimepewa na tape ya pa Kimbunga. Jamani, najua una hamu na wewe kuzipata. Basi utapata kama ulivyopata maelekezo, unaweza ukazipata hizi CD zao pamoja na video pamoja na kaseti zao, na ukapata ujumbe mzuri kabisa kutoka waimbaji hawa wa Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska kutoka parokia Kiwanja cha Ndege hapa mjini Dodoma. Mtazamaji, umeweza kuwatazama waimbaji wazuri kabisa wa Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska kutoka parokia Kiwanja cha Ndege hapa mjini Dodoma. Hivi sasa moja kwa moja naongea na waimbaji, wasikie sauti zao, wao wanamtumikia Mungu vipi kwa njia ya uimbaji. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Cecilia Teresia Michael Mbula.
Hebu tuelezee historia ya kujiunga na kwaya hii.
Kujiunga na kwaya hii kwa kifupi naweza kusema kwamba nilianza kuimba tangu niko darasa la 4. Nilikuwa naimba huko ninakoishi, nilikokuwa naishi Kondoa, Kondoa Haubi.
Sehemu gani? Kwaya gani ilikuwa inaitwa hiyo, kwaya mtakatifu gani?
Ilikuwa inaitwa kwaya ya Bikira Maria. Na tulikuwa tunaimba tu ni wasichana wa shirika la Bikira Maria. Sauti ya kwanza mpaka ya 4 tulikuwa tunaimba, ya 4 wanaimba wanawake besi.
Oh, hongera.
Asante. Na basi nilivyoajiriwa kikazi, nikaajiriwa hapa Dodoma katika shule ya kwanza kabisa, shule ya msingi Chinangali Dodoma hapa manispaa.
Wapi?
Na kwa sababu nilikuwa na hobi tangu nikiwa mdogo, nilivyoanza kuimba darasa la 4, basi nilikuja kusali katika kanisa hili la Kiwanja cha Ndege, na hatimaye nikasikia sauti nzuri sana zikiimbwa na wanakwaya wa Mwenye Heri Maria Teresa Ledochowska, na mimi sikubaki nyuma kwa sababu nilikuwa na hiyo hobi ya kuimba. Basi niliomba nije kujiunga na hawa ndugu, lakini kabla yoyote nilimwomba Mungu niweze kufanya kazi ya Mungu na pia niweze kufanya kazi ambayo kama Biblia inavyosema, ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Lakini Sir God is the first.
Hongera sana.
Is the first.
Na toka hapo sasa umepata mafanikio gani? Umedumu kwa muda gani katika kwaya na mafanikio ni yapi hivi sasa?
Kwa kweli katika kwaya hii niliingia tangu mwaka 2000. Na mafanikio niliyopata sana sana, fanikio la kwanza ni katika kuwa na Mungu karibu, kumtukuza Mungu kwa karibu na kuweza kuimba kwa kuwaleta waumini kuwa karibu na Mungu.
Na hapa duniani huwezi ukafanya vitu ambavyo ni vya sehemu moja. Mwili na roho kabla havijatengana lazima viende kwa pamoja. Lakini kama nilivyosema, Mungu ni wa kwanza katika kila kitu. Anakuonyesha njia yake, yeye ndio anayekusimamisha na kukuketisha. Kwa hiyo katika mafanikio niliyopata katika kwaya hii, kwa kweli sijayumba. Kazi nafanya na kuimba naimba. Kwa hiyo ninawashauri watu ambao hawajajiunga na kwaya waweze kujiunga ili waweze kumleta Mungu kwa karibu katika umati wa waamini na watu wasiomjua Mungu wamlete kwa karibu. Na faida niliyopata kwa kweli katika kwaya hii, tuna maendeleo. Tunaweza kuelimishana sisi wenyewe jinsi ya kupata ujasiriamali.
Oh, hongera.
Tunaeleweshana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo na tuna mpango zaidi ambao tutawafanya waumini hawa au wanakwaya hawa waweze kuimba kila moja, au ameacha chochote kule nyumbani. Sio anakuja hapa anaimba akiwa na mawazo, au sio anakuja ana njaa, anashindwa hata kusema ishara ya msalaba. Kwa hiyo inabidi kwaya hii iweze kuwaimarisha wanakwaya wake kwa kuwapatia uchumi. Kwanza kuwaelewesha jinsi ya kutafuta uchumi.
Chumi.
Kwa hiyo wakija kwenye kwaya waimbe wakiwa fresh in mind and the whole body.
Okay. Hongera sana. Hongera sana. Jamani, pigeni makofi. Haya mtazamaji, changamoto hizo kutoka kwaya Mwenye Heri Maria Theresa Ledochowska. Umemsikia mwanadada mwenyewe kapendeza kweli kweli, lakini kutokana na kuimba. Ukishaimba, mama mmoja aliniambia ukiimba uzeeki, unakuwa mpya kila siku, kijana tu. Si unaona mimi ninavyotangaza hapa? Napendeza. Haya, niongee na nani hapa? Jamani, mimi nikutakie, una maneno matamu, lakini sema tu kwa muda, ni kutokana na muda nikukatize, sema asante na Mungu akubariki, uendelee kuimba mpaka ahera.
Asante sana, nawe pia akubariki, akupe maisha marefu ili uweze kuonyesha kama unavyotangaza hivi.
Na dada moja hapa, unaitwa nani?
Naitwa Devota Boniface Mgorofu.
Devota Boniface, wewe ulijiunga na kwaya lini?
Kwa kweli sina muda mrefu sana, na kama mwaka mmoja tu.
Hongera, muda mrefu huo, mtoto ashakuwa sasa.
Namshukuru Mungu.
Na tukiwa umejiunga, ulitokea kwaya gani?
Nimetokea kwaya moja ya Watakatifu Petro na Paulo Tukuyu, Mbeya.
Jamani, Mbeya huko Tukuyu. Jamani, watu wa Tukuyu mnamuona huyu Devota? Wanakuona wanacheka kweli pale Tukuyu. Anaimbia Ledochowska na anazidi kulihubiri jina la Yesu. Haya, tukiwa umejiunga umepata mabadiliko gani tofauti na kule ulipokuwa Tukuyu Mbeya?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Kwanza tu hata kiafya yani naona kama nazidi kunenepa kwa ajili ya nini? Namuimbia Mungu.
Ulikuja ukiwa mwembamba nini?
Nilikuja nimekonda, wao wenyewe mashahidi.
Jamani, ni watu wa Tukuyu mko mnafanya nini Devota? Devota sasa hivi kanenepa hapa kwenye kwaya hii ya Mwenye Heri. Endelea.
Nashukuru Mungu toka nimeanza kuimba. Napenda sana kuimba, napenda kumwimbia Mungu. Yani hata kama nina mawazo tofauti, lakini nikija kuimba nafarijika. Na natamani sana niimbe zaidi na zaidi mpaka siku ninakufa, niendelee kumwimbia Mungu.
Amen, amen, amen. Jamani, mshangilieni. Haya, inatosha, inatosha. Na mwisho kabisa unatoa ujumbe gani kwa watazamaji wa TBC1, hasa wale ambao nyumbani wamekata tamaa? Watu duniani sasa hivi wamekata tamaa, kuna kina dada wenzenu wengine wana maisha magumu na pengine hawajui wafanye nini. Wewe walao umetoka Tukuyu fika hapo ukaanza hata kunenepa. Mwenzako amekonda sasa hivi.
Kwa kweli na waomba wale waliopo huko nyumbani waje kuimba. Unajua kuimba ni raha sana. Yaani kumwimbia Mungu ni raha sana, unafarijika, unapata afya nzuri. Yaani mambo mengine mengine yani unayaweka pembeni, unaimba. Pia nawaomba wanakwaya popote pale tuimbe, tunayoyaimba tuyaishi.
Amen. Mimi nakutakia Mungu akubariki.
Amina.
Nikija mwaka mwingine tukijaliwa uhai, nikute una kilo 100 hivi.
Asante, asante.
Haya mtazamaji, naongea na waimbaji wa Maria Theresa, Mwenye Heri Maria Theresa Ledochowska. Unasikia vionjo wanasema nini? Nani unajua kuimba ni kuzuri, kuna siri kubwa ndani ya uimbaji. Ndio maana shetani siku zote kazi yake ni kubwa kuvuruga uimbaji, lakini kwa hapa Maria Theresa anakumbana na maombi na tunamuangamiza kwenye ziwa la moto, anarudi kule kule alikosukumiziwa na Mungu kwenye ziwa la moto. Hapa afiki. Okay. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Epifania Joseph Gregory.
Epifania. Bwana. Haya, tuelezee wewe ujiunga na kwa lini?
Niliunga tangu mwaka jana.
Mwaka jana. Hongera. Ulitokea kwaya gani?
Kwaya ya Mtakatifu Petro na Paulo Kondoa.
Kondoa jamani, Kondoa sehemu gani kule?
Kondoa mjini.
Kondoa mjini. Kwa nini umetoka sasa kuja kutoka Kondoa huko na ukaja hapa nani Dodoma?
Nimekuja kikazi.
Unafanya kazi wapi?
Nafanya kazi Okaoni.
Nikaoni. Haya, tuelezee tofauti ya ulivyokuwa unaimba huko Petro na Paulo Kondoa na tofauti ulioipata kutoka hapa Ledokoska.
Tofauti ya kule tofauti ya kule ni tofauti na hapa. Hapa wanaimba sana kuliko kule.
Kweli? Unaimba sauti ngapi?
Ya kwanza.
Hebu tuimbie wimbo wote ambao ulikuwa unaimba ukiwa kule nani kule Kondoa kule na Maria, wote ambao unaukumbuka. Au kama utakumbuka wa hapa sio mbaya.
Tazama leo umewacha baba na mama yako na umeamua kuchunga kondoo za Mungu wako. Mungu Mwenyezi leo kakuchagua ya kwamba utakuwa pamoja naye, na mbele yako kuna vikwazo vingi, ukimtumaini ata.
Jamani, tikieni kidogo. Hongera sana, mimi nakutakia kazi njema ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji. Naongea na mama wa mwisho sasa, huyu mama ndo wa mwisho atakuwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jamani, umeona mama kapendeza?
Sana.
Ehe. Jitambulishe kwa watazamaji, unaitwa mama nani na unaimba sauti ngapi?
Naitwa Laurensia Nzenzule, naimba sauti ya pili.
Hongera sana. Nimekuona pale unaimba mwenyewe mpaka hii ardhi inatikisika.
Asante.
Ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
Hata mwaka siwezi kukumbuka, ila kwa haraka haraka 1976.
Mshangilieni jamani. Yaani mama kajiunga na kwaya hii mwaka 1976 mpaka leo hii bado anaimba mtazamaji. Unaweza kufikiria. Na bado anaonekana kijana kabisa, anapendeza kama unavyomuona, ana nguvu. Ni kutokana na kuimba. Na kuimba kuna siri kubwa, unanitazama. Kuimba hakuna kufanya usizeeke. Haya, hebu tuelezee tokeo ulipojiunga na kwaya hii, tupe historia fupi jinsi kwaya ilivyokuwa toka mwaka 76 mpaka huu mwaka 2012.
Toka 1979 77 kwanza niliimbia Kondoa kidogo, alafu ndio nikaja hapa Dodoma pale kanisa kuu
Ilikuwa 79 eh? Kwaya gani? La mji wa Kondoa.
Kondoa. Nikaja hapa mjini Dodoma kama miaka 25 tangu nijiunge tena hapa Dodoma mjini. Kwa kweli nimepata mafanikio mengi tu kama unavyoniona hivi mtangazaji. Mimi na miaka 53. Lakini ndani ya Yesu na ndani ya kwaya hii ya Mwenye Heri Maria Theresa Ledokoska nazidi kuimarika na kupata nguvu mpya.
Kabisa.
Yaani ninapokuja jukwaani kuimba, naona kwamba narudi kuwa kijana, nina nguvu.
Inaonekana.
Hii yote ni kwa ajili ya kumtumikia Bwana Mungu na Bwana Yesu. Kwa kweli nimepata furaha kubwa sana kwa kuwa ndani ya Yesu miaka mingi, na ndio naniona niko hivi.
Hebu tuelezee uimbaji wa zamani na uimbaji wa sasa unauonaje? Maana ulianza toka miaka 1970 huko mpaka sasa hivi tuko mwaka 2012. Uimbaji umebadilika kabisa.
Asante mtangazaji. Uimbaji umebadilika kwa kweli. Enzi ya pale nyuma tulikuwa na uimbaji mwingine, na sasa ni uimbaji wa kisasa. Unaona tofauti iko kubwa sana. Ndio hivyo nilivyoona mimi kama mimi hapa Laurensia. Sasa hivi tunaimba kwa kuchangamka, lakini zamani tulikuwa tunaimba tumesimama tu kama mti. Lakini kwa vile ilikuwa hivyo, ndio hivyo. Lakini sasa tunaenda na wakati, tunachangamka kama RC tulivyokuwa zamani na sasa ni tofauti.
Hebu wape watu mstari wowote kutoka kwenye wimbo ama ubeti mmoja.
Ninampenda Mungu, ninakupenda wewe milele na milele, nitakutukuza. Pokea sifa zangu zinazotoka katika kinywa changu mimi na moyoni mwangu.
Shangilieni. Aya, hakika ni Jumapili ya kupendeza kabisa kutoka Dodoma, waimbaji wa Kirindima hewani, Ledokoska, kiwanja cha ndege.
Mwisho kabisa, unatoa ujumbe gani kwa akina mama popote walipo Afrika Mashariki na duniani kote katika suala zima la kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji?
Asante mtangazaji, natoa wito wa kina mama waachane na mambo mengine ya kuacha kuja waje kuimba kumtumikia Mungu. Waachane na mambo ya mitaani kwenda kwenye mavilabu na nini na nini. Waniangalie mimi mwanamke mwenzao, nina miaka kama hiyo 53, lakini bado niko sawa na hao wenzangu, na wananishangaga wanasemaje, mbona hatukukuona kanisani? Naambia nilikuwepo. Ah, mtanijuaje nikifika kanisani mimi nakuwa kijana? Mje muimbe, mtumikie Mungu. Waje wamtumikie Mungu katika maisha yao yote, ili wabaki kama mimi hapa. Si mnaniona ninavyopendeza?
Haleluya, amen, amen. Mimi nakutakia maisha mema, na kazi hii ya uimbaji ndio kazi ambayo utaendelea nayo mpaka huko juu mbinguni.
Asante mtangazaji, nashukuru sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Amina, amina.
Haya, asanteni sana.
Tubarikiwe sote pamoja na wewe.
Amin.
Amin.
Jamani, shangilieni. Haya, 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 mtazamaji, huo ni moto wa uimbaji ambao nimeuwasha kutoka kwaya ya Mwenye Heri Maria Theresa Ledochowska kutoka parokia Kiwanja cha Ndege, wakisema kwa Yesu ni raha tupu. Umesikia, umewaona jinsi wanavyoimba kwa sauti tamu kabisa, sauti zenye kubariki kama za makerubi na maserafi huko juu mbinguni, ambao wao humsifu Mungu usiku na mchana wakisema mtakatifu, mtakatifu pasipokuwa na mwisho. Na kwa nukta hiyo ndio anasema kwamba nimefikia mwisho wa kipindi hiki kizuri cha Tumwimbie Bwana asubuhi ya leo, nikiwa nimetembelea katikati ya nchi ya Tanzania, hapa ni Dodoma, na tukaimba na waimbaji wa Mwenye Heri Maria Theresa Ledochowska. Utamu wa nyimbo zao unanitia kigugumizi mtazamaji. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki. Kwenye kamera pale nilikuwa naye mpiga picha wangu mahiri anaitwa Hamisi Mwigi. Kwa pamoja tumeshirikiana kukuletea uimbaji kwa furaha kubwa. Asanteni na kwaherini.
Ndani ya Yesu kuna raha ya milele, kuna raha. Ndani ya Yesu kuna raha ya milele, kuna raha. Ndani ya Yesu kuna raha ya milele, kuna raha. Ndani ya Yesu kuna raha ya milele. Yesu ni mwema, na tena yeye ni mwema. Yesu ni jina walilopewa